Mpenzi mtazamaji wa Shalom TV na msikilizaji wa Wapo Radio, katika moja ya watu ambao wamehudhuria katika kongamano kubwa kabisa la uongozi duniani, Global Leadership Summit, ni Mama Chilwa Kiliaki yuko hapa na tutasikia kutoka kwake yale ambayo ameyapokea katika kongamano hili ambalo linafanyika hapa katika jengo la makumbusho ya taifa Posta jijini Dar es Salaam. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hongera kwa kushiriki kwenye kongamano kubwa kabisa hili la uongozi.
Asante sana, nimefurahi sana kwa nafasi hii.
Nimekuona umekuwa ni mmoja wa watu ambao wamejitolea, ukapita pale mbele ukazungumza kile ambacho umekipokea. Sasa mtazamaji wa Shalom TV na msikilizaji wa Wapo Radio anataka kusikia hicho ambacho wewe umekizungumza kwa washiriki wa kongamano hili.
Sawa sawa. Kusema kweli, baada ya session ambayo ilikuwa inaelezea kuhusiana na uongozi na umuhimu wa kujua sifa za wanatimu ya uongozi, nilikwenda nikataka kushirikishana na wenzangu kuhusiana na umuhimu wa kujaribu kujua kila mtu katika timu yako ya uongozi amejitolea nini, anategemea kufanya nini kwa ajili ya shirika ili kutimiza malengo yake. Kwa hiyo ni vizuri sana kwamba kila mmoja katika timu, kama mko kwenye timu moja, hata kama ni timu ya mpira, lazima ujue mwenzako anacheza nafasi gani na amejitolea kufanya kitu gani. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho mimi nilijisikia kwamba lazima nishirikishane na wenzangu, kwa sababu ni kitu ambacho tunataka tukifanye hivyo katika shirika letu la BCIC ili tuwe, la Wapo Mission, ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kila mmoja katika timu ya uongozi lazima ajue mwenzake anacheza nafasi gani.
Mama, kuna mtazamo ambao uko kwa viongozi hasa wa kiroho kwamba wao hawahitaji tena kupata mawazo toka nje, kwamba wameshajitosheleza sasa ndani ya Kristo, hawahitaji kupata mawazo mengine. Lakini leo nimeona kuna wachungaji wengi wako katika kongamano hili. Hivi unasemaje ama wito wako kwa wachungaji ambao pengine bado wamebaki na mitazamo hiyo?
Mimi nafikiri wito wangu kwa wachungaji, unajua ili kutimiza mapenzi ya Mungu duniani kuna sehemu mbili. Kuna sehemu ya wachungaji ya kiroho, lakini kuna sehemu ambayo ni ya watu ambao wako nje ya kiroho. Kwa hiyo kama wachungaji wanatakiwa wajue sehemu zote mbili, wajue mambo ambayo yanawahusu kwa upande wa kiroho, lakini pia lazima wajue mambo mengine ambayo yanahusu uongozi katika dunia ambayo iko nje ya kanisa. Wasipofanya hivyo hawawezi kabisa kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wale wachungaji ambao hawajaona umuhimu wa kujiunga katika, wa kujifunza zaidi kuhusiana na uongozi nje ya kanisa, wachukue nafasi hiyo.
Mama, nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Naam. Mama Chilwa Kiliaki toka Wapo Mission International akizungumza kuhusiana na yale ambayo ameyapokea katika kongamano kubwa kabisa la uongozi duniani ambalo mwaka huu limeandaliwa hapa Dar es Salaam katika jengo la makumbusho ya taifa Posta jijini Dar es Salaam. Mimi ni Agustino Kiondo, mpaka wakati mwingine endelea kutazama Shalom TV pamoja na kusikiliza Wapo Radio FM.